Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli hii hapa ambapo tunaelezea mambo mbalimbali katika kuyaangalia, hususani siasa hizi za ulimwengu, migogoro ya ulimwengu inatokana na nini na ni vitu gani, ni nini cha kufanya ili migogoro isiwepo. Lakini sasa binadamu wameamua kuifanya dunia ni uwanja wa vita. Tunaamini Mungu alitupa hii dunia tuweze kuishi, lakini binadamu wameamua kufanya hivyo. Sasa leo nataka niendelee kuangalia hapo kwanza kwa Waajemi. Waajemi, taifa ambalo limekuwa na historia ya miaka zaidi ya 3000. Hawa Waajemi hawa ni taifa limekuwa na historia zaidi ya miaka 3000. Wana historia zao, wana mambo yao. Hawa Irani na Waajemi, kumbuka hawa sio Waarabu. No, hawa ni Waajemi, ndio maana waitwa hivyo hivyo Waajemi. Sasa kwa iko hivyo. Sasa kuna hiki kinachoendelea sasa kati ya taifa la Israeli na Iran. Tukisema taifa la Israeli na Iran, maanake tutakuwa tunamaanisha Marekani na Iran. Ninamaanisha nini nikisema hivyo Marekani na Iran? Kwa sababu kumbuka hiyo Middle East au Irani tu mwenyewe huyu amewekewa kambi za kijeshi zilizomzunguka za Marekani zaidi ya 30. Nafikiri nilihesabu ni kama 33. Kambi zote hizi zimemzunguka katika mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali zinazoizunguka Iran. Sasa tujue, tujaribu kujiuliza, hii Irani ni ana nguvu kiasi gani au ni tisho kiasi gani kuweza kumsababisha Marekani aweze kumwekea kambi za kijeshi 33 military bases ambazo zinamzunguka huyu nani, huyu Mwajemi. Kwa hiyo ni kwa sababu ana nguvu kubwa, ila tu hawataki kukuambia na vitu vya namna hiyo. Lakini kinachotishia zaidi sasa katika nguvu hizi alizonazo Mwajemi ni kuwa ni ana silaha za nyuklia ambazo yeye kwake ameiweka ni siri, lakini Marekani pamoja na Israeli wamekuwa wakikiri kuwa huyu Mwajemi ana silaha za nyuklia, kwa sababu kumbuke, nyuklia, Mwajemi kuwa na nyuklia ni usalama wa taifa la Israeli au uwepo wa taifa la Israeli utakuwa ni mdogo sana. Mkumbuke taifa la Israeli wamekuwa wakilaumu pamoja na mataifa mengine wakimlaumu Mwajemi kuwa ndiye anayefadhili haya makundi ambayo yenyewe makundi haya yanajiita ni ya kupigania haki zao au ardhi yao ambayo walikuwa wameporwa na taifa la Israeli kuanzia mwaka 1945, ambao haya makundi sasa machoni pa Myahudi ni makundi ya kigaidi, lakini wao wanajiita ni wapigania haki au wapigania haki ya ardhi ambayo imeporwa na taifa hili ambalo lilianzishwa 1945 Mei 14 1947, sorry 47 lilipokuwa limeanzishwa hili taifa ambalo ni taifa la Kiyahudi, ambao na wao kwa sababu kuna mambo hapo modern history na ancient history. Ancient history Wayahudi pale ni kwao, modern history wa Palestina pale ni kwao. Umeona? Kwa ndio maana unakuta sasa kuna migogoro hiyo ambayo wamekuwa wakipigania hiyo ardhi hapo na kwa namna hiyo. Sasa urania, amini hii nuclear ambayo utafiti wa nuclear Iran Nuclear Program ambayo ndio inayowanyima usingizi wa Yahudi, kwa sababu wanasema yeye kuwa na hii matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Sasa ni nani basi aliyempa hii teknolojia Muajemi ya kuweza kutengeneza nuclear? Majibu yake yatakushangaza. Aliyempa hii teknolojia sio China, aliyempa hii teknolojia sio Urusi, aliyempa hii teknolojia ya kutengeneza nuclear sio Pakistan, kwa sababu tukumbuke Pakistan anatengeneza nuclear, ana nuclear pale, lakini yeye hana hizi ICBM, kwa sababu ICBM yale okay, ICBM ni Mabomu, tusemeje, sio mabomu lakini ni madude yale yanayoweza kubeba, yenye uwezo wa kubeba bomu la nyuklia na kwenda kulipiga mbali. Ndio hii ICBM unakuta Urusi anayo, Marekani anayo, Korea Kaskazini anayo, China anayo. Hayo ndo ICBM ambayo sasa ni Intercontinental Ballistic Missiles ambalo linaweza likabeba nyuklia, lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia na likatumwa likaenda kupiga bara lingine. Ndio haya wanayo haya mataifa niliyokutajia hapa. Kwa hiyo lakini sio Pakistan. Pakistan yeye ana nuclear lakini hana ICBM. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo, nafikiri utakuwa umenielewa katika hali hiyo. Sasa huyu yeye Pakistan ana nuclear lakini hana ICBM. Lakini je, ungesema kuwa labda ni Pakistan ndo alimfundisha Irani? No, jibu litakushangaza sana, ni Marekani ndio alimpa hii teknolojia Irani ya kutengeneza haya makombora. Na alimpaje mpaje? Hii ilikuwa ni mwaka 1950. 1950 baada ya vita, yani sasa kukawa kuna vita baridi vinavyoendelea na kulikuwa na ushirikiano kati ya Irani na Marekani. Na hii ni akampa sasa hii teknolojia ya kutengeneza hii nyuklia kwa sababu kuna ushirikiano uliokuwa unaendelea pale. Na ukumbuke kwa nini Marekani alikuwa anashirikiana na Iran. Ni kwa sababu alikuwa anajaribu kuondoa ushawishi wa umoja wa Kisovieti katika huu ukanda wa Mashariki ya Kati hapo, hususan sasa kwa Mwajemi hapa. Kwa akawa sasa yeye ndo amempa. Na ukumbuke sasa, bila ukumbuke nyuklia, bila uranium hakuna nyuklia. Haya, hawa Wajemi waliwekeza dola bilioni 1 huku Ufaransa katika kurutubisha madini haya ya uranium. Maana walikuwa ni kama wanaifadhili sasa, waliwekeza hii miaka ya mbele huku, miaka 1900 na ngapi huku, sio 1967, yes, waliwekeza hiyo. Sasa katika malipo kama Ufaransa kuweza kulipa kwa Mwajemi, ikabidi wawape 10% ya ile uranium ili sasa na wao waweze. Na ukumbuke bado hapo, hii ni Ufaransa tunaongelea, lakini bado ndani ya Irani kuna migodi miwili ya uranium ndani ya Irani. Kwa hiyo sasa 1950 baada ya kuwa sasa Marekani wanaweka ushirikiano na huyu Mwajemi kwa ajili ya kuondoa ushawishi na ili Mwajemi asiwe ni mshirika wa umoja wa Kisovieti ule USSR kwa ajili ya kuweka, ndio maana ikabidi sasa Marekani ampe teknolojia ya nyuklia huyu Mwajemi. Lakini Wajemi walikuja wakaasi mwaka 1979. Baada ya maasi yale maana yake sasa wakaondokana na hiyo mambo ya Wamarekani sijui na vitu gani, ndio ikaingia sasa hii Islamic Revolution. Ni historia ndefu kidogo hiyo tukianza, lakini hapa nataka niongelee tu kuhusiana na hili la ni nani aliyempa hii teknolojia ya kutengeneza uranium Mwajemi, ambapo sasa anaogopwa na Marekani mwenyewe, lakini anaogopwa na taifa la Israeli. Nataka ukumbuke kuwa Urusi pamoja na Marekani wamekuwa kwenye migogoro ya muda mrefu sana. Pamoja na kuwa Urusi ndiye aliyesaidia sana sana vita vya pili kwa Marekani, ushindi wa Marekani, lakini bado Marekani alikuwa anamtafutia target. Hii ni baada ya kuwa ni kutaka kuuangusha umoja wa Kisoviet. Nafikiri mnakumbuka vizuri zaidi, kutaka kuuangusha umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo hiyo ndo maana sasa hata hivi vita ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa ambavyo vimemuondoa Bashar al-Assad pale Syria, nyinyi mtakuwa mnakumbuka vizuri zaidi kuwa Bashar al-Assad au Syria, huyu alikuwa ni mshirika wa Urusi, lakini hasa ikiwa ni pamoja na Irani kwa sasa. Kwa hiyo kuondoa ushawishi au kuondoa Urusi asiwe na washirika, ndio maana imebidi utawala wa Assad kwa namna yeyote ile, Marekani pamoja na Israeli wasaidiane katika kumwangusha Bashar al-Assad kama kupunguza ushawishi wa Mrusi hiyo Mashariki ya Kati. Kwa the same ndicho kilichokuwa kimetokea miaka hiyo, kuwa ikabidi sasa, kwa sababu ushirikiano uliokuwepo kati ya Iran na Marekani, ikabidi sasa Marekani ampe teknolojia huyu Irani ya kutengeneza silaha. Sasa baada ya mapinduzi ya 1979 bado tena Waajemi wakaendeleza utengenezaji wa nyuklia, ndio iko mpaka leo. Kwa hiyo wamekuwa wakilalamika sana Marekani pamoja na Israeli. Ndio maana sababu au ndio sababu ya Marekani kwenda kuzungusha kambi za kijeshi kumzungushia Irani, kwa sababu hataki haya mambo, hataki huyu aweze kutengeneza silaha za nyuklia kwa sababu ni hatari kwa uwepo wa taifa la Israeli. Na ndio maana unaona Israeli mwenyewe naye amekuwa akisema kuwa atashambulia kwenye zile sites ambazo ndio kunafanyika utafiti wa nyuklia, lakini kimsingi underground unaambiwa Irani ana nyuklia tena ya hatari, silaha za nyuklia za hatari, ila ni taarifa amefanya nini, amezificha. Na juzi juzi hapa, kama wale wanaofuatilia taarifa na habari watakuwa wanakumbuka kuwa juzi hapa kulitokea jambo fulani, ni kama tetemeko la ardhi hivi, earthquake, ambayo ili kumba huku eneo la Irani na mpaka Israeli iliingia, lakini wataalamu wanasema ile ilikuwa ni underground nuclear test ya Mwajemi aliyokuwa anaijaribu, ndio maana ile shida ilitokea. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Nani alimpa teknolojia ya nuclear Mwajemi? Ni Marekani ndio alimpa, lakini wanaume wakaendelea, wakaendeleza, wakaendeleza mpaka leo. Ndio maana unaona hii migogoro inayoendelea. Ndio maana unaona kwa nini Marekani kazungusha kambi za kijeshi hapo katika taifa hili la Waajemi, kwa sababu wanaogopa urutubishaji wa nyuklia kwa Mwajemi ni hatari kwa taifa la Israel. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika.